Leo tupo kwenye ulingo wa biashara. Wateja tayari wamefurika ulingoni ili kushuhudia ni bondia yupi ataibuka kidedea kwenye kumpa mteja hadhi na thamani anayostahili.
In the white corner kuna bondia anaitwa Kesh.
Na on the green corner kuna bondia anaitwa Sim.
Kesh yeye anajitapa kwamba tangu zamani kuna watu kibao wameshazoea kumtumia.
Na Simu naye anajitamba kuwa future ni yake kwa sababu zama za kubeba maburungutu zishapitwa na wakati.
Ngengenge kipigwe sasa.
Judge ni wewe mtazamaji. So kaa na sisi ufuatilie mpambano kwa karibu hadi mwisho na utuambie ushindi utampa nani?
Hii mbona keioni asubuhi sana? Yaani kuna mtu anapigwa kama ngoma. Anyways, kaa na sisi hapa hapa kwenye Zogo Mchongo.
Zogo Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, We kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Mambo vipi? It's Zogo Mchongo time, mahali ambapo tunakusogezea wewe solutions kwa ajili ya changamoto zako za kifedha. Kama kawaida, uko nami Happiness Watimanywa,
Na mimi Adam Mbwana.
na leo tumekuletea something very very exciting. Adam, tuko ulingoni. What are we doing here?
Leo ni fight. Fight mpaka kieleweke. So tutajua leo nani team Simu, nani team Kesh.
Wacha.
Aha.
Alafu ulikuwa unasema kwamba you already have a winner in mind.
Of course. Simu of course. Yaani kuna mtu mmoja anapigwa kama ngoma sana leo hapa.
Adam, Adam, hutaki kuona mechi kabisa?
Yeah. Ah, mechi za nini wakati hizi matokeo yameshapatikana ipi?
Ah. Sasa today as usual, hatuko peke yetu.
Exactly.
We always have a very exciting guest. Mgeni wetu ni mpambanaji hapa mjini, ni mtu ambaye anajulikana sana hapa mjini.
Hata mimi namjua.
Unamuona kwenye runinga eti eh?
Instagram.
I think I'll leave it up to you, Adam. Umuintroduce, maana wewe ndo waga unajua shamra shamra zote.
Ah, okay. Kae vizuri. Kama ulivyoanza, ni mwigizaji. Au nataka mpaka nikwambie ameonekana wapi? Ni mwigizaji, ni host kama sisi hapa tulivyokaa.
Aha.
Yes. Lakini pia ni MC wa kitaifa na kimataifa.
Wa kitaifa na kimataifa, wow.
Kwa hiyo kama kungekuwa na national team ya ma MC, basi huyu angekuwa captain wao.
Angekuwa namba moja.
Yep.
Absolutely. Aha.
Huyu si mwingine bali ni MC
Gara what? Gara what?
Gara, Gara B, Gara B, Gara B, Gara B, Gara B,
Gara gara what? Gara gara what? Gara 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 what?
Hey, hey, gotta be, gotta what?
Gara B, mlete stejini bwana. Oyo,
Gotta
Gara
Gara B,
be,
B.
aha, Gara, aha, Gara B,
hey, gotta what?
Gara B.
Twende, gotta what?
Gara what?
Gotta be.
Gara B, haya.
Oh my God.
Karibu studio, karibu studio.
Asante sana.
Karibu sana.
It's such a pleasure to have you, Gara
Hello, happy.
Karibu.
Me too, I say asante
B.
Safi sana.
sana.
Jamani, karibu sana.
Thank you very much. Nimekaribia.
Finally.
Nipo hapa.
Yaani, mimi nimependa mbwembwe za MC Gara B, ndio maana ni MC wa taifa.
Ndo huyo captain wa ma MC wa Tanzania.
Kwa nini jina Gara B?
Gara B imetoka kwenye jina langu kamili, actually kwenye ubini wangu, the surname, right? Naitwa Godfrey Rugadabam. Rugadabam.
Mhaya wewe?
Yeah.
Ware ware.
So Rugadabam ndio imetoka Gara B pale. Ukiangalia Rugadabam, Rugadabi, Gara B, Gara what?
Ah.
Gara B ndio imetoka pale.
Wacha bwana.
Ndio naishi nayo mjini na niko nayo nafanya nayo mchango.
Yaani ndio maana una shamra shamra, unajua haya tulivyo.
Tuko vizuri.
Kila mtu lazima ajue tupo.
Hatupoi wala hatuboi.
Usiniambie na wewe ni Mwaya. Ah, basi hapa tuko vizuri.
Dadangu huyo.
Mwaya wapi wewe?
Mali napokea mwenyewe. Eh?
Mwaya wapi wewe?
Mimi Kagera
Of course Kagera sehemu gani?
wanapaita Bugabo.
Ah.
Garabugabo.
Sawa sawa. Karibu sana kwenye show.
Nimekaribia, asante sana.
Biashara inasemaje? Hem, tuambie huko. Mama, jina lako si haba.
Mapambano yanaendelea. Biashara mapambano yanaendelea na tuseme tu alhamdulillah.
Ndio.
Akuchi kuna kucha.
Ni kweli, akuchi kuna kucha, umesikia hiyo?
Yeah.
Nikitaka kukubuku wiki ijayo, nitakupata.
Sio kweli.
Why not?
Okay.
Labda kama una shughuli Jumatatu.
Jamani, mimi nina shughuli next Saturday.
Kwa hiyo uko booked.
Next Saturday inakuwa sio kweli.
Jumamosi.
Na labda hiyo ukute labda kuna client ambaye alifanya booking labda amepata emergency, kwa maana hiyo event haipo. Wateja wengi wanafanya booking mapema. Kwa mfano inaweza kawa labda minimum 6 months before.
Miezi 6.
Yeah, miezi 6 kabla.
Kwa hiyo wewe unakuwa booked kama venue, kama kanisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa unamwonaje?
Na mara nyingi watu wanafanya wakishafanya booking ya venue, the next ni MC. Kwa hiyo wengine wananibook kwanza MC alafu wanatafuta venue. Kwa
We?
Okay.
hiyo mtu akikucheki unaweza ukamuuliza labda venue itakuwa wapi, anakuambia venue bado. So nitaka nikupate wewe kwanza alafu nihangaike na venue. So yeah, that's it.
We?
Nilikwambia ni captain wa MC
Kwa hiyo
Yani
Tanzania.
hiyo ya wiki moja inakuwa sio kweli.
premium product hiyo.
Okay, perfect. So sisi tunakujua kama MC Gara B.
Naam.
Gara what Gara B. Lakini hebu sasa tufafanulie, tupe sasa ile full profile yako. MC Gara B ni nani? Sisi tumekuona probably kwenye masherehe, kwenye nini, lakini we don't know you ndani nje.
Yeah.
Hebu tupe sasa ule undani.
Okay. Kwanza ameshajua hapa MC Gara B ni Mhaya.
Perfectly fine.
Lakini pia MC Gara B ni baba wa watoto watano so far na ni mme wa mke mmoja.
Hongera sana.
Okay.
I'm not a polygamist. Lakini pia
Yeah.
mme wa mke mmoja na lakini pia MC Gara B ni mjasiriamali. Kama hivyo ni mshereheshaji na ndio sehemu ambayo imenipeleka kwa kiasi kubwa na kufanya vitu vingine vingi. Sasa hivi pia ukisema kwenye kundi la actors na mimi nipo.
Okay.
Tumekuona.
Yes, nipo, ni actor.
Hongera.
MC Gara B ni host kama nyinyi hapo pia. Nafanya TV show moja kubwa tu hapa mjini na inafanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
He's bringing people in love.
Yeah, pamoja na mambo mengine pia. Yeah, of course, yeah.
Love is in the air.
Yeah, to mention the few, huyo ndio MC Gara B.
Oh, perfect. Hapo umesikia hiyo profile?
Yani nimeisikia. I'm very jealous, to be honest, eh?
Jealous for what?
Yeah, we're in the same industry, lakini in fact I am not jealous.
We'll get there. We'll get there.
Mimi nitachukua nondo kwako MC Gara B, au sio?
Karibu sana mdogo wangu, karibu sana.
Yeah.
Na wewe pia Adam.
Of course, of course.
Karibuni. Yeah.
Sasa MC Gara B, leo tuko ulingoni. Yaani tuko kwenye mechi ya nguvu. Eh? Tunashindanisha bondia wawili. Mmoja cash, mmoja simu. Tunataka kujua wewe
Unamfavor nani?
unamfavor nani zaidi? Lakini ngoja kwanza tuende mtaani.
Okay. Sawa.
Mimi kwa upendeleo wangu nilikuwa naona ni cash.
Zaidi napenda simu.
Natumia cash.
Mimi ni simu.
Mimi kwenye kutumia kwenye simu sijawahi.
Mimi napenda cash.
Napenda kulipa kwa keshi.
Mimi ni simu. Kwa mfano nikiwa nahitaji kumtumia mtu hela, kwa mfano kutoka bank, nikiwa natumia simu ni rahisi.
Okay, natumia simu mara nyingi kwenye malipo yangu kwa sababu ya urahisi wake pamoja na usalama.
Keshi ni napenda zaidi keshi kwa sababu ile kulipa kwa simu ndo kwanza tu imeingia tu mida mida hii. Bado wateja wengi hawajagundua hiyo.
Sababu ya kuhitaji keshi kwa sababu sasa hivi ukishatumiwa mambo kwenye simu, makato ndio yanatuumiza sana.
Sababu zangu naona kwanza siwekagi mimi hela kwenye simu.
MC Gara B, wewe unaweka hela kwenye simu?
Of course, naweka hela kwenye simu.
Sasa mtu kama huyu akija kwako anataka kufanya sherehe unamwambiaje?
Ambaye yeye ana cash au?
Yaani hajawahi hata kuweka hela kwenye simu.
Kama yule jamaa ambaye hajawahi kuweka hela
Alafu tuseme
Wazee wa
kwenye
yuko Mtwara.
maburungutu.
wazee wa vibunda.
Ne, wazee wa vibunda.
Mimi kiukweli kuna huu mpambano kati ya simu na cash, naona simu ina ndoige. Unajua ndoige? Yaani unayo kila wakati kwa sababu kwa mfano ukiangalia kama mimi mara nyingi of course nina ofisi, lakini ofisini pale unakuta anaweza kaingia once a week.
Okay.
Sawa, once a week. Sababu nakuwa na vitu vingi naifanya nje ya ofisi. Sawa. Na wakati mwingine mtu anakutafuta ili akupe cash.
Ndio.
Sasa kunipata mimi nakupa ni shida kwa sababu na vitu vingi nakuwa navifanya.
Okay.
Kwa maana hiyo option ambayo inakuwa nabaki ni kunitumia hiyo
Ndio.
Kwenye simu.
pesa kwenye simu. Sawa eh? Na mtu mwingine unakuta yuko ana mishemishe mingi, kwa mfano mtu anafanya booking like 6 months earlier. Sawa?
Ndio.
Before mtu anafanya booking. Hana haja ya kuja ofisini.
Yeah.
Kabisa.
Yeye mwisho wa siku ni kwamba akishaweka mzigo wake, mimi niki acknowledge kwamba nimepokea, kwa hiyo namuingiza kwenye kalenda yangu,
Yupo kwenye kalenda.
Okay.
tayari yupo. Unajua hana haja ya kutoka Chamazi, ya kutoka Mwanza, wengine wako nje ya nchi. Sawa, ili aweze kufanya booking.
Perfect.
Kwa hiyo nafikiri kwenye njia ya simu mimi na huyo bondia nampa ushindi wa hali ya juu kwa sababu mwenyewe niko upande wake pale kumwekea mataulo na kumfutafuta vizuri.
Kwenye ile kona ile upande
Yeah. Kwenye ile kona ile.
Yaani naona kuna favoritism fulani eh?
mwingine, umeona? Moja bila.
Sio favoritism, hiyo ni 1-0 mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Yaani mi naona favoritism fulani, hata wewe Adam una favoritism.
No, nimekwambia tangu mwanzo kwa mtu anadundwa kama ngoma.
Kuna watu wangapi pale wamesema kwamba wanapenda cash zaidi?
Okay.
Jamani, tuwajadili hawa ambao wanatumia cash zaidi. Gara B, unawaambiaje tuseme?
Ambao wanatumia cash zaidi,
Eh.
mimi kitu ambacho naambia kwamba kwanza it's not safe, it's not safe, lakini pia kuwa na pesa mkononi, kuwa na, I mean, kuwa na pesa mfukoni wakati mwingine ni rahisi kuitumia kuliko kwenye simu.
Okay.
Sawa eh? Kwa mfano mimi naweza nikawa na kibunda changu kipo hapa, let's say ni 100,000, 200,000, lakini the way kitakavyoondoka,
Ndio. Faster.
so hiyo mfuko pap, and the way kitakavyoondoka unajikuta kuja kuangalia umebaki na shilingi 10,000. Tofauti na ikiwa kwenye simu, kwa sababu ni transaction, kwanza kufanya transaction ile mpaka uweke namba ya siri pale na nene, na unaona kabisa kwamba mpaka unafanya transaction ni kitu fulani ambacho kiko ni muhimu, yani kwamba you obligated to do that kwa wakati huo,
Yeah. Muhimu sana.
Ndio.
sawa eh? Kuliko ile ambayo ipo kwenye ikiwa kwenye mfuko kama cash,
Ikiwa kwenye mfuko wako.
Kwenye
Yeah.
sio, unanielewa?
burungutu.
Yes, na kwa mfano kama kibunda, ukianza kukipunguza tu kile kibunda kile, ukianza kukipunguza kile kutoka ile makumi si kwa hiyo it's not safe, lakini pia kuna mambo mengi, kuna cash, sawa.
Kinaendelea. Adam alikuwa anasema kwamba the opposite ni ukweli. Kuna wengine yani wanaona kama vile opposite, ukitumia simu ndio inakuwa yani inakuwa rahisi kwa sababu yani unabonyeza bonyeza tu, huoni physically unatumiaje.
Una spend zaidi? Ah.
Ya, yani kwamba hauoni maumivu yale, hauyasikii, the pinch hauipati.
Eh.
Of course hiyo pia is a two way traffic, na wakati mwingine kama mambo ya simu unajua kuscan pap, siku hizi kuna kuscan ile
Yeah.
Unaona scan Adam?
Ah. Teknolojia sasa hivi thubutu, ehe.
Unakutana na QR code pale, ukiskani pap, umekuwa umetoka kwenye ile menu kuanzia kubonyeza sijui nyota ngapi ngapi ngapi, ushapita huko, inakuja labda uandike amount, yaani ukishaskani pale amount na namba ya siri.
Kote. Basi. Na namba ya siri basi umemaliza.
Kwa hiyo pia ni a two way traffic na wakati mwingine ukiwa na cash inaweza kawa da kibunda hichi mimi nikiache hapa.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea sasa mtu na matumizi yake na vile ambavyo anakuwa anatumika na simu au akiwa na cash.
Mtu na matumizi yake.
Safi kabisa.
Okay, perfect. Hapo kuna keyword mbili ambazo zimezungumziwa. Safety ya kwanza. Hata kwenye Vox Pop tumesikia kule mtaani.
Kusema kweli, ndio.
Safety ni kitu cha kwanza, bali zile age za kubeba maburungutu kutembea nayo unaweza ukapolo hapo uanze kulia barabarani kama mtoto.
Yeah.
Yes, lakini pia convenience amezungumza kwamba yeye akiwa Mtwara, huyu mtu yuko Dar es Salaam, huhitaji si mpaka muonane, mambo ya kuonana yalishapitwa na wakati.
Nakuona Adam, nakuona.
Yeah.
Kwa hiyo ehe.
2-0 mpaka sasa hivi.
Ah, lakini tulisema Kasha alipata moja.
Yeah. Yeah, 2-1 basi.
Tuwe fair, tuwe fair kusema kweli.
Anyways. Yeah. So, MC Gara B, na swali lingine kwako.
Karibu.
Wewe unajua ukiwa kama MC wa taifa, ukiwa kama captain wa timu ya taifa ya MMC, kuna muda unaenda kuwakilisha taifa nje ya nchi, uongo?
Yeah, sure.
Yeah. So ukiwa nje, ile cash flow yako iko, unatumiaga nini zaidi, simu au cash? Na ukirudi sasa uko vup, umerudi huko pale terminal 3. Uwaga system ile inaendelea au unabadilisha kidogo?
Nikiwa nje ya nchi mara nyingi, kwanza natumika kadi.
Okay.
Sawa, kadi kwa ajili ya withdraw, sababu unajua mambo ya visa nini nini. Yes, kwa hiyo nakuwa natumia kadi kwa ajili ya kupata pesa. ATM zile zinakuwa zinaruhusu, lakini pia sababu kwenye simu nina application. Kwa hiyo wakati mwingine it's just need for you to have an internet ukafanya miamala yako.
Okay.
Umeona, ukiwa popote pale duniani uzuri.
Ndio.
Kwa hiyo na application nakuwa nafanya miamala yangu kupitia kwenye application ambayo ninayo.
Okay.
Na online shopping kwa ajili ya
Easy. Of course online shopping kwa ajili ya namna gani nini nini. Kwa hiyo ndo maana kadi pia inakuwa inachukua nafasi yake fresh kabisa.
Yeah, fast forward sasa na umerudi huko airport, umetoka huko Sudu Bay, sio wapi. Maisha ni yale yale yanaendelea kadi au unarudi tena kwenye back to reality?
weka kidogo kwenye wallet.
Of course nikirudi nikiwa kule kule nakopa ni tofauti na huku, sawa eh?
Okay.
Na mara nyingi nikiwa huku inakopa ni rahisi kwa sababu kwenye simu inakopa ni rahisi, unakopa na mzigo wako unakuwa tena wakati mwingine umesafiri unakuwa hauna access na zile labda mitandao ya hapa, si ndio eh?
Yeah.
Labda unachekiwa tu ofisini bwana, kuna transaction inakuwa imefanyika, labda unashindwa kuiona, si ndio? Kuna unavyoingia pale line yako umeshaiweka pale, ting ting ting,
Zinaingia tu.
Mambo fresh. Yani MC
Mambo fresh.
unaona.
Gara B, asante sana. Yani competition inazidi, it's very very exciting japokuwa kuna watu wana favoritism.
Competition anayeongoza anajulikana.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi tutaenda break kidogo, alafu baadaye tunamleta expert au mtaalamu kutoka CRDB Bank ambaye naye ataingia ulingoni atuelezee zaidi, tuone nani ataibuka bondia champion, au sio?
Okay. Okay.
Hopefully atakuwa upande wetu. Huu upande wa ushindi.
Mimi niko neutral.
Sawa.
Zogo mchongo.
Hii barabara nadhani itakuwa na foleni. Fuatisha tu ramani itatufikisha.
Sema kweli dada, jamaa wale nawaona. Si unajua nadaiwa madeni, nadaiwa parking, nadaiwa fine na wiki ndo inaisha hivi dada.
Eh. Oh. Unafeli wapi chifu?
Ah, acha tu dadangu, si unajua kidogo tu madeni yamejilimbikiza.
Malipo mbona ni faster tu.
Ah, nisanue sasa.
Ukiwa na CRDB una uwezo wa kulipa malipo ya kiserikali kirahisi, tena ni bure kabisa. Iwe ni luku, iwe ni maji, iwe ni umeme, iwe ni kodi za TRA au malipo ya parking. Piga nyota 150 nyota 03 reli, kisha chagua malipo ya serikali au download application ya Sim Banking kupitia App Store na Play Store. Pia unaweza ukafanya malipo kupitia wakala, internet banking au sim banking.
Ah, kumbe simple tu.
Hivyo tu yani, bosi wangu.
Ah, sikujua. Asante sana dada.
Now you know.
Now I know.
Zogo Mchongo is the show. Na kama nilivyokuahidi, tuko hapa na mtaalamu kutoka CRDB Bank ambaye ata contribute kwenye hii mechi kali kabisa, Mr. Elikira Nkya. Lakini Mr. Elikira, najua ulikuwa unasikiliza wakati tuko tunaongea na tunachat na MC Gara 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 B.
Yeah.
Hmm?
Tupe maoni yako kuhusu jinsi anavyoendesha biashara yake kwa upande wa cash na pia kwa simu.
Kwa kweli kwanza niwashukuru sana timu.
Mm.
Kwa kweli mnaendesha kipindi chenu vizuri, lakini pia nimshukuru Gara B kwa mchango ambao nimeuona, na mimi kama mtu ambaye natoka kwenye sekta ya fedha
No.
Mm.
nimeona ni fursa nzuri ya kuelezea kwamba tofauti kati ya vitu hivi viwili ni nini.
Mm.
Kwanza ukichukulia cash na simu, yani kitu cha kwanza ambacho kinakuja kwenye akili ni usalama.
Mhm.
Siku hizi kuna watoto wa mbwa, kuna panya rodi. Sumu haijaribii kwa kuonjwa. Kwa hiyo unataka uhakika wa fedha zako ambazo umepigana, umepambana kuzipata.
Okay. Mhm. Mm.
Sure.
Mhm.
Kwa hiyo mahali salama pa kupatunza au kuziweka hizo fedha zako ni pa muhimu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye simu ni sehemu sahihi na salama zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza.
Mm. Mm.
Mtu yeyote anataka amani ya moyo wake.
Mhm.
Huwezi kutoka tu hapo papo ukapigwa roba. Wanasema watoto mjini kabari, alafu umekuwa umeachia mtonyo uliotafuta kwa siku nzima au wiki nzima au mwezi mzima.
Mhm. Okay. Mm.
Fikiria Gara B amepiga show ngapi, alafu leo tumempa cash, alafu watoto wa mjini wakampiga timing.
Mhm. Mhm. Wamepita naye.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo kubwa kabisa ambalo tunaliangalia sisi ama wataalamu wa fedha, mtu yoyote yule au binadamu yoyote ambaye anataka ni kwamba kuweza kupata taarifa za fedha zake wakati wowote.
Mm. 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 Mhm.
Hilo ni jambo sahihi na zuri, na kwa sababu dunia imeunganishwa, imekuwa kijiji, atapokea miamala mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa mfano Gara B anapata booking throughout the year.
Mhm.
Nimesikia hapa miezi 6.
Miezi 6 na
Can you imagine miezi 6 uweze kujua hizi pesa ni za nani, za nani, za nani, zipange kwenye box lako pale ndani.
Miezi 6
Itabidi uwe na bahasha za
na kikaratasi.
Hivi Gara B, kuna wakati ulikuwaga unapanga kila kitu makaratasi, kuna wakati
Napanga?
hizi za Elikira, hizi za Happy, hizi za Adamu,
booking zako zilikuwa inabidi uandike kwenye diary.
Ah, hapana.
Mm.
unaona.
Kwa hiyo yani wewe umeibuka
Mjanja huyu, huyu mjanja.
Yes, nimevuka tayari nishakuwa.
Mhm.
Kwa hiyo sasa unapokuwa na simu inakusaidia kupata zile taarifa na kujua miamala tofauti tofauti ambayo iliyomo mle ndani ni ya nani na nani, na hapo sasa unaweza ukatengeneza kujua kwamba mtiririko wangu wa kifedha uko namna gani na unaweza ukajipanga namna gani.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Lakini kubwa pia ni ule urahisi, kwa Kiingereza mnasema convenient.
Mm. Mhm.
Unapokuwa unataka kufanya miamala mbalimbali, Gara B anafanya kazi na watu
Mm. Mm.
Wengi.
wengi Tanzania na nje ya Tanzania.
Mhm. Okay.
na biashara sio moja.
Mhm.
Hawataki kusafiri kutoka kwa aliko kuja huku.
Kuja kukutana naye. Mm.
Yeah.
Mimi natoka Lukuledi huko na Njilinji.
Mm.
Sasa nataka nipige shughuli huko Mtwara huko ndani, aje apige shughuli kule.
Kweli ndo wapi? Mhm. Mm.
Yaani nisafiri kuja Dar, nimlipe,
Mm.
Advance.
nirudi.
Mhm.
Sisi tumeelewana?
Mm.
Kwa hiyo lile swala la convenient kwamba na uwezo wa kumlipa pale pale.
Mhm. Mm.
Lakini simu pia zimerahisisha. Ukitaka kwenda kununua kwa mfano, unataka kufanya malipo ya bili mbalimbali kwa mfano, inakuwa ni rahisi kwa wewe kufanya ukiwa pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini watu mnajua kwamba hapa katikati tulikuwa na songo mbingo la tozo la tozo.
Mhm. Mm.
Tunashukuru serikali yetu imekuwa sikivu, imepunguza zile gharama za nini, za tozo.
Mm.
Lakini piga gharama mimi sasa kutoka kijijini kuja kumfuata mtoa huduma.
Mimi ningependa kujua Gara B, una organize vipi malipo yako?
Mm.
Kuna system ambayo unayo kama automated au unatuma mtu?
Well, kwanza kuna kitu amekizungumzia hapo, kuna swala la kumbukumbu. Unajua kama hivi unaweka kibunda cha nki hapo, unaweka kibunda cha Adamu, kibunda cha Happy. Unajua kwa mfano kuna hii swala la simu, kuna mtu anaweza kufanya transaction na labda unakuta labda niko set kama hivi, unajua alafu ukitoka pamoja kuna message nyingi hujaiona.
Ndio.
Sawa, kwa mfano simu hapa nimemute nini nini.
Yes.
Na siku imeenda imeisha. Kesho kutwa mwezi anakwambia Gara B, unakumbuka tuna event siku fulani. Kaambia transaction, kumbe mimi sikuiona. Unakuta labda kuna transaction nyingi zimeshatokea, alafu mimi labda si unajua sijaiona ile. Unaweza kumwambia tu bwana, nipe ile message ya muamala, si ndio?
Nipe ile message, yeah.
Kwa ile transaction message ukiipata, ukienda kwenye kumbukumbu unaikuta kweli ilikuwepo.
Unaikuta kule.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. So kujibu swali lako, the way mimi ninavyo operate ni kwamba kwa sababu nina calendar tayari tarehe 1 mpaka tarehe 30 au mpaka tarehe 31 au 28, inategemea na mwezi, si ndio? Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba siku fulani, mwezi fulani, tarehe fulani, sawa, ikiwezekana wakati mwingine muda fulani, sababu wakati mwingine unakuta kuna shughuli mbili, kuna mwingine ya asubuhi mpaka mchana, mwingine anapiga jioni mpaka usiku zile. Kuna morning events na kuna evening events pia, si ndio? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba siku fulani, kwa hiyo mtu akilipa moja kwa moja, hata kama amelipa ofisini, amelipa ofisini, kwa hiyo inakuwa updated kwenye ile system. Kwa hiyo mimi naiona muda wote kwamba najua wiki ijayo na kazi moja mbili tatu, moja mbili tatu, wapi na venue inaonekana. Kwa hiyo na hiyo inaonekana kama kwamba huyu ameshalipa kiasi fulani, labda kama kuna balance anakumbushwa, bwana, unatakiwa umalizie hii labda week before, ili tukija hapo sisi tunapiga kazi, tusifanye kazi kinyonge, vitu kama hivyo.
Unaona mambo hayo?
Yeah.
Hey.
Kwa hiyo hiyo utaona pia kwamba inamsaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini hata wale anaowahudumia kwamba zile gharama za kusema wasafiri, yaani nazungumza zile kutoka pale, ukizipiga zile gharama ungesema anapanda mabasi au analipa taxi au anaweka mafuta, zinakuwa tayari kwamba zile umetulia hapa, unafanya ule muamala katika amani, at peace, na kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri.
Maisha inaendelea kabisa.
Confirmation message unaipata, una uwezo wa kuendelea.
Big time.
Kwa hiyo simu imerahisisha sana mambo mengi katika mpangilio huu na ndio
Mambo mengi.
4 2.
usasa zaidi, na sidhani kama sasa hivi kwenye maisha sasa hivi ya kidigitali kutembea na rundo la mapesa ndio ujanja.
Hapana.
Lakini sasa Elikira, sisi tumesikia watu mtaani bwana wanasema hajawahi kutumia simu, hajawahi kutumia chochote kidijitali. Sasa unamshauri nini mtu kama yule?
Kwanza tuseme kitu kimoja. Simu ni kama maji, usipoyaoga utayanywa. Hii ni ngoma tu, ni swala la muda, wa saa ngapi itakapokukuta.
Okay.
Kwa hiyo yule mtu kwamba anayesema kwamba hajawahi, iko siku kuna mtu atakuwa anamdai na yule mtu hayuko karibu naye. Kwa hiyo ina maana kwa njia moja ama nyingine lazima atataka tu zile,
Atumike simu.
Yeah.
atatoa namba ya simu tu, yani kwa hiyo ili akubali.
Atatoa namba ya simu tu.
Kwa hiyo tunapokwenda ni tunasema kwamba ni mabadiliko, cultural transformation. Tumetoka kwenye uchumi wa taslimu wa keshi, lakini huko tunakokwenda ni uchumi ambao sasa hauhitaji kuwa na keshi, kwamba simu inakusaidia kufanya mambo mengi pale unapohitaji kufanya malipo ya aina mbalimbali.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini mimi naomba niulize kwa niaba ya rafiki yangu anaitwa Norbert.
Ndio.
Kwa niaba, nauliza kwa niaba ya rafiki.
Sawa sawa kabisa.
Haumpo hata sikutaja majina yake.
Lazima niseme kwa sababu akiona kipindi anasema okay, swala lake limekuwa addressed.
Ndio.
Yule bwana alishawahi kuniambia kwamba okay, unaweza ukasema kwamba unatumia simu which is convenient.
Ndio.
Sasa wakipita wale ndugu zetu wa roba roba wale, akipita na simu ina maana amepita na simu na hela ambayo iko ndani ya simu.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Hiyo ni faida vipi sasa?
Sasa hiyo ndio uzuri mwingine kwamba akikupiga roba kwanza ukishakuwa na simu kwamba huna keshi unakuwa una amani. Jambo la kwanza, yani kwanza unatulia. Na kanuni yoyote katika haya maisha, ukikumbana na mwizi amekuzidi ujanja, wewe unatulia kwanza.
Shika simu.
Kuwa mpole, maana huwezi kushindana. Mtu amekupiga roba ina misumari, kwa hiyo inabidi kwanza unatulia.
Roba ya mbao.
Si umenielewa? Kwa hiyo wewe unamwambia achukue, lakini akichukua ile simu hawana uwezo wa kutoa zile pesa, kwa sababu ni lazima awe na namba ya siri, na ile namba ya siri ni wewe uliye naye, na hata kama atahitaji kwenda kutoa ni lazima aende na ile namba kwa huyo wakala kwa ajili ya kufanya nini, ya kutoa.
Okay. Okay. Kwa ajili ya kwenda kutoa hela.
Lakini pia imekuwa ni rahisi siku hizi kwamba kuripoti tu haraka na ile namba ikazuiwa, basi hawezi kufanya nini, kufanya chochote, na hela yako bado inabaki salama na unaweza kuipata katika muda
Hela yako inabaki.
Turudi kwa MC, imewahi kukutokea?
wowote.
Hiyo ya mtu amechukua simu. Ishawahi kunitokea tena, ilikuwa mita fulani hivi, nilikuwa najipiga selfie. Is it? No. Nilikuwa napiga picha kwenye gari. Kwa hiyo kuna rafiki yangu ni kwamba alipige picha kutumia simu yangu. Sawa.
Kwa hiyo amenipiga picha ni barabarani.
Mm.
Ai.
Jamaa akaja akapita na ile simu.
Ay, ay, ay. Wana spidi.
Naikumbuka hiyo moment, simu kwanza ilikopo ni mpya, ina kama wiki hivi.
Ay, ay, ay.
Alafu kulikuwa kuna miamala iko pale.
Aha.
You see?
Mm.
Kwa hiyo the next thing kama alichosema bwana Nki hapo ni kwamba nilienda kuripoti na ikafungwa ile account.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu hakuweza kufanya transaction yoyote. Kwa hiyo baada nilipata simu nikaweza kutumia mzigo wangu ambao ulikuwa kwenye simu.
Mm.
Safi.
Hmm.
Sasa mimi kama advocate wa neutrality narudi kule kule.
Mhm. Mhm.
Unajua ukiwa una pesa taslimu,
Mm.
Ndio.
unaenda dukani gengeni hapo,
Mm.
Ndio.
unaenda zako gengeni,
Mhm.
Ndio.
unalipaje kwa simu? Mtu wa genge anaomba cash.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa simu inaingiaje hapo?
Huduma ya malipo kwa njia za simu imetanuka.
Mm. Mhm.
Kwamba kwanza unamrahisishia hata yule mwenye genge.
Mm.
Kule maisha yetu Uswahilini, bwana shilingi ngapi?
Mm.
Una uwezo wa kumlipa pale pale. Kwa hiyo hata kama akikwambia na cent, una uwezo wa kumwekea.
Mm.
Wakati huo ungeshindwa kurudishiwa change au angeshindwa kurudisha change kwa sababu tayari kwamba unamlipa moja kwa moja kiasi halisi.
Mm.
Alafu kuna shilingi 50 nyingi mimi huwaga naziachia.
Jiangalie wewe, angalia kwamba unachaga shilingi ngapi ngapi pale.
Mm.
Nitairudia baadaye.
Hela ya kiwanja hiyo.
Au kwa mfano Gara B ukiwa kwenye viti vile virefu, wakati mwingine unaangalia tu chap chap, mtu anakuambia ah, hii sina shilingi 100, au utairudia kesho.
Mm. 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 Mm.
Shilingi 100 nitairudia wapi lini?
Mm.
Kwa hiyo wewe ni
Mbona keep change.
Ndio imetoka hiyo.
uongo kwamba hiyo ndio keep change automatically.
Keep change.
Eh.
Sasa badala ya hivyo kwamba unalipa pale kwa kutumia simu na mambo yanafanya nini?
Mm. Kutumia simu. Yanaenda.
Yanakwenda sahihi
Kabisa.
Mm.
Na ukija ukizihesabu zile mia mia ese ni hela nyingi.
sana.
Unaweza kuwa umenunua kiwanja tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Yes.
Yeah.
Ni ukweli kabisa.
Yeah.
Naona Adam
Kwa sababu hakuna elfu bila 100.
Of course,
kabisa.
Kwa hiyo hatua zile sasa umeziacha ngapi?
hakuna elfu bila mia. Mhm.
Na usipokuwa na taarifa na pesa zako.
Nyingi sana. Mm.
Kwa hiyo hata pia bei ya bidhaa mbalimbali una uwezo wa kuzijua ama kuzikumbuka kwa sababu una taarifa ulifanya manunuzi ya aina fulani katika genge la bwana fulani, ambapo sasa hata kama ukienda kesho na kesho kutwa ukitaka kumtuma mtu unajua moja kwa moja bei halisi ya zile bidhaa ni kiasi
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kweli kabisa.
Kiasi gani?
gani, kwa sababu kumbukumbu zinafanya nini?
Zipo.
Zinakuwepo.
Sasa kwa mfano, ni labda nilikuuliza, sijui kama naruhusiwa kumuuliza.
Mm. Mm.
Yes.
Eh.
Kabisa.
Mimi ni mfanyabiashara kama nilivyosema hapa before, mimi sikai sana ofisini.
Sawa sawa.
Sawa, na kuna mtu mwingine anakuja tu labda anataka kujua ile uhakika, labda aje ofisini apajue tu ile address ya ofisi.
Ndio. Yes, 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 yes.
Mm.
Lakini anaweza akaja pale asiwe na cash.
Sawa sawa.
Sawa, asiwe na cash na ile ipo kwenye simu.
Ndio. Sawa kabisa.
Sasa anafika pale, wa kunilipa kwenye simu ni mimi hapa ambaye sipo ofisini, lakini amefika ofisini kwangu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Na pale ofisini kuna mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya kuwapokea wageni na vitu vingine kama hivyo.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtu ni kwamba akifika pale ananitumia tena mimi simu, ananitumia mimi pesa kwenye simu yangu, ama kuna njia mbadala. Kwa sababu mimi nafikiria, imagine
Mm. Mm.
kama nimefika mpaka ofisini kwangu,
Ndio.
Mm.
sawa, kwa sababu kuna mazingira fulani hivi ambayo ni rafiki kwa mtu kujiona kwamba amekuja kwa Gara B.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, eh?
Very good.
Mm.
Amekuja kwa Gara B.
Yes.
Sasa inakuwa a little bit awkward, mtu amefika tena pale anaanza, Gara B namba yako ndio hii.
Mm.
You see? Yes,
Yeah.
Yeah.
mazingira wewe kama mtaalamu, wewe
Yeah.
Mm.
unanisaidiaje mjasiriamali mdogo?
Katika sekta ya kifedha
Mm.
tumeweza kutengeneza bidhaa mbalimbali huko. Utakuta kwamba pamoja kwamba Gara B una simu yako, lakini pia una uwezo wa kuwa na simu kwa ajili ya ofisi.
Mm. Mm. Mm.
Malipo mbalimbali ambayo yanaweza kutumika, yanaweza kufanyika kwa kupitia simu ya nini? Ya ofisi, ambayo hiyo simu ya ofisi inakuwa na akaunti kabisa benki
Ya ofisi. Mm.
Na inasajiliwa kama
na inasajiliwa kila kitu na miamala ile.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu kama sasa hivi Gara B anasema inaitwa Godfrey, si ndio?
Mm. Mm.
Akaunti inasoma Godfrey, lakini na kampuni yake ile inaitwa nini?
watu wanajua Gara B.
Gara B.
Mm.
Na umeita Gara B na unataka hiyo inatokea hivyo kwa sababu ndio inavyokubrand, ndivyo
Exactly.
Mm.
inavyokupeleka. Basi na ile simu nayo inatengenezwa katika mtindo huo kwamba miamala ikitoka nimemlipa Gara B.
Mm.
Kwa hiyo wewe upo haupo, ofisi
Okay.
Mhm.
inafanya nini?
Inaendelea.
Inaendelea. Na huko ndo tunakotaka twende huko. Unaona hata wale watoto wako unatamani waje waendeleze ile ofisi, kwa hiyo watakuwa wanaendeleza Gara B labda MCs, Gara B labda ofisi ya
Mm. Mm.
Entertainment.
Mm.
entertainment sort of. Kwa hiyo zile zinakuwa zinaendelea na unaweza kutofautisha sasa miamala ya Gara B Entertainment na Godfrey, ya kwako binafsi na ya kampuni yetu au ya biashara
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo bado lakini haijaanza hiyo.
yetu. Ipo kabisa tayari na kila kitu kinawezekanika kabisa na ni rahisi pia kwenda
Umeona? Mm.
Safi sana.
mbele.
Mhm.
Kwa hiyo tumediscuss Zogo.
Tumediscuss Zogo.
Kwa hiyo unanipa nini Adam?
Ah, mpaka sasa hivi nikupe tu score. Labda niangalie score zangu mpaka sasa hivi ni 6-2. Tunaongoza watu wa simu.
Mimi siamini hesabu zako.
Timu simu tunaongoza 6-2.
Kwa hiyo tunafanya nini kwa mfano?
Hapa sasa hivi bwana, Mi naona kuna haja ya kumuita yule mshikaji wetu wa faida yule.
Kabisa kabisa.
Yes, kwa sababu tumeshazungumza zogo kama ulivyosema, sasa ni muda wa kuleta mchongo ili sasa na sisi tuweze kuona ile direction ya ushindi inaelekea wapi.
Chongo. Kabisa.
Happy, nimuite au umuite?
Mtazamaji, it's time for Mr. Mchongo.
Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo. We mama we. Zogo mchongo. We baba we. Zogo mchongo. Wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo. We kaka we. Zogo mchongo. We sister we. Zogo mchongo. Wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Yaani Mr. Mchongo unajuaga kutuchangamsha aisee, lakini bado hutaki kutuongelesha.
Leo kulikuwa kuna moves mpya.
Si haba Mr. Mchongo, tunaomba umkabidhi MC Gara B mchongo wetu wa leo.
Okay.
Usije ukawa umeusahau aisee.
Ah, haiwezekani. We, thubutu yake. Aha.
Huyu ndo analeta mchongo.
Oh, there we go. Ah.
Analeta mchongo wetu.
Okay.
Asante sana Mr. Mchongo. See you at the next mchongo.
Next mchongo.
MC Gara B, tuambie basi mchongo wetu wa leo aisee.
Naam. Ndio uko umwe?
Uko umo, uko umo. Kwa shamra shamra kama zote.
Fungua tuone yaliyomo ndani
Eh.
Ndani
Ndani
yake.
yake.
yake
Ehe.
Basi sawa, nimefungua na nimeona leo ndani yake mchongo alioleta bwana mchongo hapa unaitwa Sim Banking Lipa
Lipa
nalipa
Hapa.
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 Wow.
Woo!
Mambo ya simu, naona simu.
I say.
Simu.
Yani haya majina hayatuambii kuna nini humo ndani I say.
Yeah.
Ndio.
Mr. Elikira, lipa hapa, sim banking.
Naam. Naam. Naam.
Kumbuka bado tuna mechi.
Naam.
Kwa hiyo tuelezee hivi vitu ni nini, tunavipataje, lakini kumbuka kuturudisha kwenye mechi.
Naam. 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 Naam.
Tuambie nani anashinda eh?
Naam.
Okay.
Kama kwanza nimefurahi sana kwamba tulianza vizuri, tukawa tunazungumzia simu, simu, simu. Sasa naomba nirudi nyumbani ambapo benki yetu ya CRDB ina bidhaa yake ambayo au ina huduma yake ambayo ni muhimu sana, inaitwa sim banking.
Oh. Banking.
Yaani maneno mawili pale, kuna sim kata na banking.
Na benki.
Yaani simu yako, benki yako,
Ewa.
Okay.
kwamba huduma zote za kifedha una uwezo wa kuzipata katika
Mm.
Kwenye simu.
simu yako.
Sim banking.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo benki yetu ya CRDB baada ya kugundua kwamba maisha yamekuwa au yamelalia au yameegamia kwenye simu, basi twende mule mule
Mm. Mm.
Mule mule.
kwenye simu, ambapo kile ulichokishika ndicho kitakachokupelekea kupata huduma za kifedha na huduma zaidi ya hizo ambazo unakuwa ukizitamani kuzifanya ama umekuwa ukitamani siku zote kuzifikia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo benki ya CRDB kwa kuona hili na kwa sababu ndio benki ya kwanza ambayo imeanza kwenda kidigitali, kwa sababu utaangalia benki ya CRDB ndio ilianza kuleta ATMs.
Kabisa.
Kwa hiyo imeenda katika mlolongo huo huo.
Ndio.
Sasa sim benki imekuja kama suluhisho. Hii hata wale Watanzania walikuwa wakiona shida kwenda katika matawi yetu kufungua account, Gara B, huhitaji kuja kwangu.
Masaa 24 tu.
Pale pale ulipo kwako ofisini, pale pale survey, una uwezo wa kujifungulia akaunti yako na ikaanza kutoa huduma zote pale pale.
Mm. Eh. Mm. Really?
Okay.
I have tried it. It is true. Ndani ya masaa 24.
Kweli? Hamna haja ya kupeleka barua kwa
Unapata,
Ndani ya masaa 24.
mwenyekiti serikali ya mitaa?
wala hahitaji.
Inakuomba information mara pap.
Yes.
Account tayari.
Kinachohitajika ni kwamba kikubwa ambacho tumekirahisisha, tunajua sasa hivi dunia kila mtu anaenda kidigitali, na kwamba kikubwa unachohitajika kuwa na simu janja ambayo utakuwa unapata internet.
Ah. Yeah. Okay.
Sasa ile unachofanya unaenda tu kwenye App Store ama kwenye Google Play. Kile unachofanya ni kwamba unapakua application inayoitwa Sim Banking.
Okay.
Ukishaipakua automatically inakuja na kuuliza tu swali, je, una akaunti? Utaiambia sina.
Mm.
Ukienda tu pale kwenye sina, kinachotakiwa uwe nacho tu mkononi ni kitambulisho chako cha NIDA ama namba yako ya NIDA tu.
Need a baby.
Okay.
Hicho kinakutosha kabisa kwa kutumia ile app uliyoipakua kuweza kupata au kuzalisha akaunti ambayo utaanza kuitumia muda huo huo.
Huo huo.
Kwa hiyo kikubwa kitakachofanyika pale ni kwamba itakuuliza una akaunti, utaiambia sina, basi itakuambia basi tupe namba yako ya NIDA.
Mm.
Utaingiza namba yako ya NIDA. Na kwa sababu benki ya CRDB inazingatia usalama wa taarifa za kifedha za mteja, pale ni lazima, sio kwamba kwa sababu ni Gara B tu umeamua kuingiza namba yako ya NIDA, inataka itofautishe huyu ni Happy, huyu ni Adamu, huyu ni Gara B. Kwa hiyo ukiingiza namba yako ya NIDA itakutaka uingize na alama za vidole
Okay.
Alama za vidole.
vyako, fingerprints, ambazo utazipiga picha automatically tu itachukua. Kama si wewe itakwambia huyu sio Gara B, huyu sio Happy.
Okay.
Na kama ukiwa ni wewe itakuletea taarifa zako kutoka NIDA.
Teknolojia.
Wow.
Yaani hakuna utakachoanza kujaza fomu wala nini. Zitaona pale pap zimetokea moja kwa moja.
Safi sana.
Maswali yatakayofuata ni machache tu. Sasa kuna mengine ambayo kimsingi yanakuwa labda hayajakamatwa kwenye ile taarifa yetu ya NIDA. Kwa hiyo itatuambia wewe ni fulani, labda umezaliwa, una confirm tu.
Mm. Okay.
Ehe, umeolewa, unafanya nini? Sasa hivi inawezekana wakati tunajisajili NIDA ulikuwa na kazi nyingine, sasa hivi una kazi nyingine.
Mm. Yeah.
Yeah.
Sisi tumeelewana. Mpaka pale mwisho wa siku kuna kitu kinachoitwa OTP.
Mm.
Hili ni neno la siri la muda mfupi, one time password. Ile itakuja kwenye simu yako. Na hiyo ni kwamba inathibitisha kwamba hii namba ya simu unaitumia,
Ndo naoitumia.
Okay.
kwa sababu isije ikaenda tena kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
Inatakiwa ije kwako na uweze kulitumia lile neno. Ukishaliingiza lile neno ni kwamba unaipa ile application nafasi au ruhusa ya kukuzalishia account kutoka benki ya CRDB. Kwa hiyo
Sawa sawa.
Faster.
pale pap utaona pale imekuja account namba yako ni ninataja na majina yako matatu jinsi
Ndio.
Okay.
yanavyotokea kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Ndugu Godfrey Rugarabamu nani nani, account namba yako ni hii
Okay. Ah.
Hii hapa.
hapa.
Yeah.
Mchongo wa nguvu huo.
Mchongo wa nguvu.
Hiyo ni akaunti ambayo una uwezo kumpa mtu yoyote akakuwekea hela. Una akaunti hiyo unaweza kumlipa mtu yoyote na unaweza kuanza kufanya matumizi papo hapo.
Papo hapo.
Gara B, unasafiri sana, ulisema pale mwanzoni nilikusikia.
Sana, sana, yeah.
Sasa utasema mke bwana, mimi nikiwa naenda huko nitahitaji na kakadi kidogo.
Mm.
Unaomba kadi pale pale.
What?
Unasema tu kwa sababu mimi nakaa survey, naomba kadi yangu nikaichukulie Mlimani City.
Okay.
Ama nikalichukue pale Mlimani Chuo Kikuu UDSM.
Mm.
Ama kama ni Mwenge au ni Mikocheni, basi wewe unasogea pale, ukienda pale inakuletea kabisa tarehe fulani inaenda kachukue kadi yako, na kadi yako itatoka kwa jinsi ambavyo ulikuwa umeiomba kwa majina vile vile.
Mm.
Ndio.
Unapokea kadi yako, unaendelea kufanya miamala yako.
Okay.
Urahisi wa namna gani ambao benki ya CRDB imejaribu kuuleta sokoni.
Hamna kuchoma mafuta kabisa.
Hakuna benki ambayo inaweza kukusaidia kufanya hiki tunachokizungumza. Na nasimama kidete kusema hili kwa sababu tumesikia kilio.
Perfect fine. Ndio.
Watanzania wengi walikuwa wakifika hapo mlangoni benki wanavua viatu. Sasa waishie huko huko.
Kweli.
Na kwa sababu tumesema maisha ni simu, na sasa
Kweli.
Eh, yeah.
simu ni sim banking, una uwezo wa kufanya miamala yako ukiwa huko huko uliko pasipo kuja huko. Kwa hiyo sim banking pia imeenda mbali. Gara B,
No.
usiku umekwama, umeme umekatika, sim banking inakuwezesha kununua umeme papo hapo.
Mm.
Yaani tunakwambia washa umeme, DAWASA unalipa pale.
Kitu cha luku.
Umepaki. Siku hizi mambo ya maegesho haya, system yetu inazungumza moja kwa moja na watu wa LATRA.
Mm-hmm. Mm.
Na je, kama hela imeisha kwenye akaunti unafanya nini kwa mfano?
Ndio.
Sasa hilo ndo jambo jema zaidi. Jinsi unavyotumia akaunti yako, una uwezo pia wa kukopa. Yaani huna haja ya kuja pale tawini mimi kujaza mafomu.
Unakopa tena?
Una uwezo wa kukopa na kufanya zile, ukakopa pale na ukapata hela yako ukaendelea na huduma za kifedha kama kawaida.
Kwa simu.
Okay.
Kwa hiyo benki ya CRDB inajaribu kwa sababu tayari tumeshakufahamu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza kujengana na wewe. Kikubwa ninachowaomba na Happy ninachowaomba watazamaji wetu na Watanzania kwa ujumla ni kwamba wanapofungua zile akaunti waanze kuzitumia. Sasa hivi huna haja ya kutoa hela CRDB benki kupeleka kwenye mitandao ya simu kufanya malipo kadha wa kadha. Hapana, malipo yote yanafanyika ndani ya nini? Sim benki.
Ya simu yako ya.
Banking.
Kwa hiyo tukisema benki, sim benki ni benki
Mm.
Ni benki
yako. Kwa hiyo
I say Elikira.
yako.
tukisema benki ni sim benki.
Elikira.
Ndio.
MC Gara B ndo mshereheshaji na yeye ndo he's the man with words.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Umemwacha silent.
Hana cha kusema.
Kwa kweli
Aseme nini?
Hamna cha kusema.
nimekuwa
Kuna shughuli moja tulihudhuria kwa Gara B. Ukafika ule muda wa kutoa zawadi. Watu wakawa wanashangaa. Sasa bwana, kamati inasema mzigo uko kwenye akaunti yetu, kwa akaunti ya mwenyekiti.
Kwenye
Tunafanyaje? Gara B anaanza kujiumauma hivi hapa natangazaje? Bwana harusi hana akaunti.
Hana account.
Tukamfungulia akaunti pale, akapata akaunti yake pale pale, na mwenyekiti akahamisha ule mzigo
Yeah.
Ndio?
ukaenda kwenye akaunti ya bwana harusi.
Okay.
Tukaonyesha wote ule muamala, makofi na vigelegele.
Yes.
Tumemaliza kazi.
Sasa bwana Eliakim, mimi na swali kwenye kufungua hii account, kwa sababu inataka details zangu za kwenye kitambulisho changu cha NIDA, lakini mimi kwenye kitambulisho cha NIDA sio Gara B, ni Godfrey Rugarabamu.
Kwa hiyo ndio ngoma hiyo inavyochezwa. Ndio. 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 Ndio.
Sawa.
Ndio, ndio.
Sasa na mimi sasa nataka, kwa sababu nafungua account, labda account ya Godfrey ipo tayari.
Sawa sawa.
Sasa na mimi nataka huyu mteja ambaye ananilipa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Akifanya muamala akutane na ile Gara B Entertainment au Gara MC Gara B.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Sasa hiyo mimi nafanyaje wakati sina NIDA ambayo ni MC Gara B?
Very good. Gara B, nashukuru kwamba benki ya CRDB pia imeangalia kwa upande huo wa makampuni au biashara hizi zinazoanza na ambazo kubwa. Tuna huduma yetu ya lipa hapa, ambapo mteja wetu kama wewe Gara B una Gara Entertainment, tunachohitaji tu zaidi ni ile leseni yako na kitambulisho chako cha NIDA, tunakufungulia account ambayo utawawezesha wateja wako wanapokuja wana uwezo wa kukulipa moja kwa moja pale kwa kuingiza ile namba yako ya lipa namba ama kwa kutumia QR code.
Okay.
Lakini pia hii inakusaidia zaidi wewe kwamba hela ile inaenda kwenye akaunti yako moja kwa
Okay. Moja.
Moja.
moja, unaiona pale,
Moja.
Hakuna kujaza fomu.
hakuna kujaza fomu. Lakini mbili, inakusaidia pia kwamba hata habari ya machenji change inakuwa haipo moja kwa moja, lakini
Hamna.
Nice.
inaleta usalama kwamba hata kwa yule mlipaji na wewe
Na kwako pia.
Kweli.
kunakuwa kuna nini, kuna amani. Lakini kubwa katika hili ambalo Watanzania wengi hawana, hii inatumika kukutengenezea wewe historia, kutengeneza rekodi.
Yeah.
Tukitaka kusema Gara B miamala yake huwa inaenda vipi? Leo unasema bwana, mimi bwana nilikofika hapa nahitaji sound system ya namna hii. Sasa kupitia ile miamala tunasema Gara B ana uwezo wa kurejesha. Tuna uwezo wa kumsupport hizi milioni 20, 30, 40.
Wow. Wow.
Na wajasiriamali tunawezesha katika mtindo huo kwa sababu wengi wanakuwa wanakosa zile rekodi.
Okay.
Unajua katika kufanya biashara na wajasiriamali kuna vitu vingi, lakini kikubwa ambacho kinakosekana ni ile
Historia.
Historia
Historia.
historia.
ya.
Hiyo ndo tunayohitaji sana, kwamba huyu hivi hii biashara inakwendaje.
Na sio daftari.
Sasa zile za kuandika andika tuzipendi.
Hapana.
Ndio maana tunakwambia kwamba benki ni sim benki na sim benki ni benki.
Okay.
Benki.
Kwa hiyo ukiitumia ile inakusaidia wewe kukutengenezea na wewe rekodi yako, ambapo mwisho wa siku tunataka tuione Gara Entertainment katika viwango
Inakuwa.
Za kimataifa.
vingine.
Ndio, ndio.
Yase.
Mnasemaje hapi?
Ah, mambo yako fresh,
Kabisa kabisa.
Yes.
umemaliza.
Na raha ya ngoma ni uingie
Ingia
Ingia
ucheze.
ucheze, ingia ucheze.
ucheze.
Kwa hiyo hapa hapa tutamfungulia account
Eh?
Yeah.
Gara B. Tutakuwa tumemaliza hiyo hapo.
Kama
Safi safi.
Yes.
tulivyosema, uwaga tuna michongo.
Ndio.
Umekuja na zogo,
Mchongo na mchongo nimeupata.
Ndio.
tumekupa mchongo.
Yeah, exactly.
Yeah, kwa kweli.
So sasa swala la mwisho kwako Gara B sasa. Hii sasa ni kama test, maana umekula nondo za kutosha. Sasa nataka labda utusaidie kusummarize kwa mimi Mtanzania wa kawaida ambaye naangalia show, wewe kwa jinsi ulivyoelewa, unawezaje kupata sim banking kwa wewe ulivyoelewa?
Sana. Kwa jinsi ambavyo nimeelewa, kikubwa kwanza zile habari, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikienda kutaka kufungua hizi akaunti za benki na nini, unapewa zile particulars nyingi sana, si BRELA, mara tax imefanyaje, unajua kuna vitu vingi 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 vingi, unajua eh?
Yes. Yeah.
Sasa kwamba kuwa na leseni, kuwa na
Yes. Namba ya NIDA.
namba ya NIDA, kumbe inatosha mimi kuwa na akaunti ya biashara.
Yeah.
Kwa mimi mfanya biashara mdogo ambaye nakuwa na wakati mwingine unakuta unafanya miamala mingi sana, unajua kupitia biashara zangu hizi, sawa eh?
Yes. Ndio. Yes.
Kwa mfano labda nataka nimlipe kijana wangu, umeona kijana wangu wa sound leo nimefanya kazi namlipa DJ, umeona leo labda nimekodi suti, unajua leo
Ndio. Sawa sawa. Yes. Yes. Yes.
Ndio.
labda nimefanya hivi vitu vingi, kumbe zile naweza nikafanya kupitia akaunti yangu na zile zikawa ni sehemu ya record.
Yes. Ndio.
Kesho na mimi bana nataka nifanye kitu kikubwa zaidi, umeona nikapata mkopo kutoka CRDB, which is very big.
Yes. Yes. Very good.
Yani
Yeah, safari moja inaanzisha
Wow.
kwa kweli huu ni
nyingine.
Wow.
mchongo ambao nimeupata hapo sikutegemea.
Yeah.
I say,
Perfect kabisa.
Yeah, nashukuru sana.
ladies and gentlemen, it looks like we have a winner.
Yeah.
Japokuwa mimi nilijidai team neutral, lazima ni confess kwamba tukisema ukweli au sio, Score ni ngapi, Adam?
Sema mwenyewe 10 kwa 2.
Kiroho safi.
10 kwa 2.
Ndo ige.
I say, mtazamaji, Simu ameibuka kidedea kwenye ulingo
Naam.
Yeah.
wetu wa leo. I say.
Kwa kishindo, sio tu kidedea, kidedea cha kishindo. Naomba ustress hapo.
Adam, nikupe flowers zako, ulisema kabisa mapema na asubuhi.
Perfectly fine. Na hiyo happy haiishii hapo.
Yeah.
Lengo la Zogo Mchongo ni kuhakikisha kwamba ushindi huu ambao tumeupata leo sisi timu Simu una reflect kwenye biashara yako kama Gara B, lakini pia kwa wewe Mtanzania wa kawaida kama mimi ambaye
Yeah. Yeah.
Ndio.
sio mfanya biashara lakini natumia sim banking, pia ina reflect kwenye miamala yangu ya kila siku.
Sana sana.
Yes.
And that's why Zogo Mchongo is here.
Sana sana.
Yes.
Okay.
Yeah.
Asante sana MC Gara B, asante sana Elikira.
Nashukuru sana.
Yaani sisi tumedhani kwamba sisi ndo tunaleta michongo, lakini sisi tumepata nondo zaidi.
Amen.
Yeah.
Hatuna la ziada. Jina langu ni Happiness Watimanywa.
Na mimi ni Adam Mbwana.
Tukutane Sim Banking.
Tukutane Sim Banking.
Tukutane hapa.
Thank you.
Zogo Mchongo.